Kuna mambo ambayo yanakuwa ni tatizo kwa baadhi ya wanawake. Kivipi? Kwamba mwanamke anaweza kuwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani akawa siku zake ni 7 au siku zake ni 3 au ni 5 au ni 6. Sasa wakati mwingine apata dhiki, 7 zote ameziachia, anatakiwa aje azilipe nje ya mwezi wa Ramadhani, maanake mwezi huo itakuwa wenzake wamefungua, yeye amefunga. Sasa kuna wanawake ambao wanaenda mahospitalini kwa ajili ya kuizuia hedhi isiwapate. Wengine kuna dawa wanakunywa, wengine kuna vijiti ambavyo wanavichomeka katika mikono yao na mambo mengine ambazo mambo haya wanayafanya wanawake kwa ajili ya kuizuia hedhi isimpate ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Sasa maulama wanalizungumzia vipi suala kama hili? Wakasema yajuzu akhdhu almar'ati dawaan lituakhira haidhaha fi ramadhana biqasdi musharakati almuslimina in umina ad-darar. Wa sharti yajuzu akhdhu almar'a, itajuzu mwanamke kuchukua dawaan, dawa, lituakhira haidhaha fi Ramadhani, ili aicheleweshe hedhi yake ndani ya mwezi wa Ramadhani, biqasdi musharakati almuslimina, kwa makusudio kwamba apate kushirikiana na Waislamu wenzake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wakasema jambo hilo litafaa kwa sharti in umina dhararu, ikiwa mwanamke yule hatopata madhara, ikiwa mwanamke yule hatopata madhara. Sasa ikiwa katika kufanya hivyo, ima kwenda kuchukua madawa akameza, au akafanya ule mtindo huo wa kuweka vijiti, itafaa pale ambapo kwamba mwanamke huyu hatopata maradhi. Lakini ikiwa maradhi yatajitokeza kwa kufanya vile, basi haitakiwi kwa mwanamke huyo kunywa dawa kwa ajili ya kuichelewesha hedhi yake. Lakini ikiwa hakuna matatizo yatakayojitokeza, basi ni ruksa kwa mwanamke huyo kuyafanya hayo. Vile vile miongoni mwa mambo ambayo Waislamu wanayakosa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ukasema yustahabu duau inda alfitri, ni sunna kuomba dua ule wakati mtu anafuturu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna lisaimi inda fitrihi da'watan la turaddu. Mtume anasema ule mfungaji ule wakati anafuturu, basi ana dua pale anapoiomba dua ile hairudishwi. Kwa hiyo tuwe tunapendelea kuomba dua ule wakati ambao tunafuturu, kwa sababu dua unapoiomba wakati ule hairudishwi, na Mtume hasemi uongo. Kuna dua ambazo zimesunishwa, lakini sio vibaya ukaomba ile dua yako ambayo wewe mwenyewe unaihitajia. Ndio Mtume akasema inna lisaimi inda fitrihi da'watan la turaddu, mfungaji ana dua pale anapofuturu, atakapoiomba dua hiyo basi hairudishwi.
Vile vile as-sunnatu an yakuna alfitru ala rutabin, ni sunna pale mtu anapofungua awe anafungua kwa tende. Kuna tende ambazo zinaitwa rutab, hizo sio kama hizi tende tulizozizoea sisi huku, sio kama hizo. Ni tende fulani ambazo kama vile ni mbichi sana. Ni sunna ukiwa unazo ufungulie kupitia hizo. Fa in lam yajid fa ala tamaratin, ikiwa hajapata hizo basi afungue na hizi tende za kawaida. Fa in lam yajid fa ala ma'in, ikiwa hajapata basi afungue kupitia maji. Kwa hiyo wale watu wenye tabia mbaya, tabia mbovu, tabia chafu, mtu anashindwa kufungua na tende au maji, mtu ikishaadhiniwa adhana anafungua na sigara. Hii tabia mbaya sana, hii ni tabia chafu. Wachukue tahadhari watu hawa. Kwanza wajue wanaidhuru afya yao, wajue vile vile wanajiumiza wao wenyewe. Na yani watu wanashindwa kufikiria, wale wanaotengeneza sigara, yale mabango wameshayaandika onyo, wameandika kabisa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Halafu mtu anataka dalili kwenye kitabu na sunna. Dalili gani wanataka tena, wakati wenye kutengeneza washakwambia onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo wale wenye kufungua na sigara, hii ni tabia chafu na ni tabia mbaya, wajiepushe nayo. Vile vile miongoni mwa mambo ambayo watu wanatakiwa wajiepushe nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, yambaghi lisaimi tajannubu alkahal, iktahala yaktahil, ni kule kujiepusha na alkahal, wanasema ni kule kupaka wanja. Tajannubu alkahal, kujiepusha na kupaka wanja. Hii ndani ya mwezi wa Ramadhani haitakiwi kwa mfungaji. Fa in kana muhtajan, ikiwa anahitajia mathalan kal ilaji, kama vile tiba, fala ba'sa, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Walau wasala ta'amu al-ilaji ila halqihi, hata kama ile ladha ya ile tiba itafika katika koromelo akasikia kabisa, asema wasiyamuhu sahihun, funga yake ni sahihi. Kwa hiyo yule mtu ambaye mfano unaumwa hapana na jino nini, ukatia hapa mfano kwenye jino, unasema funga yako nini ni sahihi. Vile vile katika mambo ambayo yanakuwa ni tatizo kwa watu, kuchelewesha daku, hapana, kuchelewesha nani, kuchelewesha kufuturu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazalu ummati bikhairin ma ajjalu al-iftara wa akharu as-suhura. Mtume anasema hautoacha umma wangu. Wanasema la, hii lamu ni ile ya kuonyesha kwamba istimrari, kwamba umma hautoacha ni wenye kuendelea kupata kheri. Maajjalu liftara, pale watakapofanya haraka kufuturu. Jua likizama unatakiwa ufuturu, sio mwadhini. Hatujaruhusiwa sisi kwamba tumsubirie mwadhini, tumeambiwa tufuturu pale jua linapozama.
Ila leo watu, mtu anashindwa kufuturu eti mpaka amsikie mwadhini, wakati huyu mwadhini mwenyewe haadhini mpaka afuturu. Kwa hiyo Mtume akasema watu watakaowahi kufuturu hawa watapata ujira, na waakharu suhura, na wakalichelewesha daku, wakachelewesha wakati wao wa kula daku. Sio leo watu wanatoka kwenye tarawehe saa 4 saa 5 mtu ndio anakula daku. Hiyo sio daku. Daku ni chakula kinacholiwa mwisho wa usiku, ndio sahur, chakula kinacholiwa mwisho wa usiku. Saa 4 sio sahuri, kile kinaitwa ni chakula kama vyakula vingine, lakini daku ni kile chakula ambacho huliwa mwisho wa usiku, kwa sababu unapokula wakati ule wa usiku, kwanza unapata rehema, unapata thawabu kwa kutekeleza amri ya Rasulullah sallama. Vile vile kuna kheri nyingi ambazo zinapatikana ndani ya usiku huo, na ndio maana katika baadhi ya riwaya Mtume akasema, lau japo angekuwa mtu dako lake ni kuamka na kunywa tafu moja ya maji na tende moja, ni bora. Wewe kula chakula chako hiyo saa 4, lakini jiwekee kwamba ikifika saa 9 saa 8 naamka na kunywa japo maji na chapati na ndazi moja, basi utapata thawabu za daku. Lakini utakapokuwa wewe unakula daku saa 3 saa 2 ndio moja kwa moja, bado hujapata zile fadhila za kula daku. Na katika baadhi ya riwaya Mtume akasema, la yazalu dinu dhahiran ma ajjala an-nasu al-fitra lianna al-yahuda wan-nasara yuakhiruna. Mtume akasema haitoacha dini ikiwa ipo wazi pale ambapo kwamba watu watawahisha kufuturu, kwa sababu Mayahudi na Manaswara wao huchelewesha kufuturu. Kwa hiyo kuchelewesha kufuturu ni tabia za Kiyahudi na Kinaswara, lakini tabia za Kiislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kuwahisha kufuturu na wala sio kuchelewesha, bali kuchelewesha.